Darzeni ya wapiganaji wameuawa kufuatia mashambulizi ya wanajeshi wanaounga mkono serikali katikati mwa mji wa bandari wa Hodeida. Madaktari katika hospitali tofauti mjini Hodeida wanaripoti kwamba wapiganaji 47 wameuawa katika mapigano ya usiku wa kuamkia leo yaliyohusisha mashambulizi ya kutoka angani na kwenye ardhi yaliyofanywa na wanajeshi wa muungano wa Saudi Arabia. Wanajeshi 11 wanaripotiwa kuuawa. Pakistan imemwachilia huru mwanamke Mkristo Asia Bibi kutoka gerezani katika mji wa Multan baada ya kufutiwa mashtaka ya chuki za kidini. Maafisa wa Pakistan wamesema kwamba Asia alitolewa gerezani Jumatano na kusafirishwa kwa ndege hadi sehemu ambayo imewekwa siri kutokana na vitisho vinavyotolewa kumuua. Wakili wa Asia Saif Al-Maluk ambaye amesafiri hadi Uholanzi amethibitisha kuachiliwa kwa Asia, lakini akasema kwamba hajui mteja wake alipo. Mahakama Kuu ya Pakistan katika uamuzi wake wa kihistoria ilibatilisha hukumu dhidi ya Asia iliyotolewa mwaka 2010 kwa kumtusi Nabii Muhammad. Australia itatoa mkopo wa kiasi cha dola bilioni 2 na mikopo nafuu kwa baadhi ya nchi za bahari ya Pacific ili kusaidia katika ujenzi wa miundo msingi, huku utawala wa Canberra ukilenga kukabiliana na ushawishi wa China katika kanda ya Pacific. Mkopo huo ni sehemu ya mfuko maalum wa Australia kwa ajili ya Pacific ambao umezinduliwa na Waziri Mkuu Scott Morrison leo Alhamisi, wenye lengo la kutoa mikopo nafuu kwa ajili ya ujenzi wa miundo msingi. Mfuko huo unalenga nchi za Papua New Guinea na visiwa vya Solomon. Raia wa Libya wanapokea kadi maalum ambazo zimetengenezwa na benki kuu ya nchi hiyo na kutakiwa kumilikiwa na kila raia kwa lazima ili kuwawezesha kubadilisha pesa za kigeni, wakati Libya inaweka mikakati ya kukabiliana na biashara ya magendo ya pesa. Wateja wa benki wenye kadi hizo za kielektroniki watawezewa kununua dola kwa njia ya elektroniki badala ya kununua pesa taslim. Wateja wataruhusiwa kununua hadi kiasi cha dola 10,000 kila mwaka. Na jumla ya wanawake 120 walishinda viti mbalimbali katika uchaguzi wa katikati ya muhula wa nchini Marekani, ikiwa ndiyo idadi kubwa zaidi ya wanawake kushinda nafasi za bunge katika historia ya Marekani. Kati yao ni Donna Shalala wa jimbo la Florida mwenye umri wa miaka 77 na ambaye aliwahi kuwa waziri. Wengine ni wanawake wenye umri mdogo zaidi kuingia bunge la Marekani wakiwa na umri wa miaka 29, Abby Finkenauer wa Iowa na Ocasio-Cortez wa New York.